Mpenzi mtazamaji wa Togo TV, karibu sana. Leo tupo maeneo ya Bagamoyo. Bagamoyo ni miongoni mwa miji na ni wilaya ambayo ina vivutio vingi sana vya kihistoria, na leo tumepata bahati ya kutembelea sehemu moja inayoitwa Snake Park, na alokuwepo hapa ni ndugu yetu ambaye anahusika na katika masuala zima kuwatunza na hivi vitu vyote vilivyokuwepo hapa. Kwa ataweza kutujuza ni vitu gani vinapatikana Snake Park, na lengo letu kubwa tu ni kujaribu kufanya na kukuza utalii wetu wa ndani. Habari za saizi kaka?
Bwana poa, inakuwaje?
Safi safi kabisa, harakati zinaendaje?
Bwana poa, vipi wewe?
Mimi nipo fresh. Unaitwa nani kwa majina labda?
Bwana mimi naitwa Bwana Leonard Shabani, lakini pia unaweza ukaniita Cheda Boy.
Bro, hapa ni Snake Park tumeweza kufika. Kwa hiyo watu wanakuangalia kupitia Togo TV wanatamani kufahamu na kujua ni vitu gani ambavyo vinapatikana hapa Snake Park.
Kwenye hifadhi yetu hapa tuna deal sana na masuala ya nyoka, lakini pia tunajihusisha sana na ufugaji au uhifadhi wa viumbe kama mamba, lakini pia tuna viumbe kama kobe na tuna jamii chache ya wanyama kama vile ngedere na sungura, lakini pia tuna baadhi pia ya ndege kama tai na tausi na vitu ambavyo tunadili nazo sana sisi hapa katika hifadhi yetu.
Katika kuwalea hivi viumbe na kuvitunza, utaratibu wao upoje? Kwa sababu umejaribu kuzungumzia eneo hili kunapatikana mamba, utaratibu labda wa chakula unakuwa unaendaje?
Unajua unapokuwa unazungumzia ufugaji wa viumbe kama mamba na baadhi ya nyoka, unabidi ufahamu kwamba hivyo viumbe ni reptilia, na sifa mojawapo ya reptilia wana uwezo kukaa muda mrefu kidogo bila kupatia chakula chochote. Hiyo pia inatufanya sisi wepesi wa kuweza kumaintain masuala mazima ya chakula, kwa sababu tuna timetable ya chakula. Mfano nyoka wetu waga tunawalisha kila baada ya wiki moja. Chakula chetu kikubwa kabisa katika masuala ya nyoka ni vifaranga, ndege pamoja na panya. Na kama unavyofahamu kwamba nyoka huwa hawali vitu ambavyo vinakuwa vimekufa. Always nyoka anahitaji kitu ambacho kinakuwa kinaishi. Kwa hiyo kama anahitaji kuweka chakula katika nyoka, lazima uweke kitu ambacho kinakuwa kinaishi. Lakini katika upande wa mamba pia ni vile vile waga tunawafeed kila baada ya wiki moja nyama ya aina yoyote, lakini mara nyingi sisi huwa tunatumia zaidi nyama ya ng'ombe, ndio chakula chetu kikubwa kabisa kwa upande wa mamba.
Mamba mnapatia sana sana chakula cha ng'ombe. Lakini tunataka kufahamu, kuna umesema ni nyoka. Nyoka kwa kawaida wapo wa design nyingi, kwa aina tofauti tofauti za nyoka. Hapa Snake Park Bagamoyo wanapatikana nyoka design gani?
Unajua duniani kuna jamii nyingi sana za nyoka species, lakini kitaalam zaidi tuna aina mbili tu za nyoka. Tuna nyoka wenye sumu na tuna nyoka ambao wanakuwa hawana sumu, lakini ndani yake ndio kuna species nyingi zaidi. Kitaalam zaidi tunasema kwamba karibia 85% ya nyoka wote duniani wanakuwa hawana sumu. Kwa hiyo ni asilimia chache tu ya nyoka, 85% ya nyoka wote huwa hawana sumu.
Asilimia?
Kwa hiyo ni asilimia
Anakuambia asilimia 85 ya nyoka wote duniani hawana sumu. Hiyo ni research.
kwa hiyo unapokuja unazungumzia katika hifadhi yetu sisi ni tofauti kidogo. Sisi tuna nyoka wengi zaidi ambao wanakuwa wana sumu. Tunafanya hivi kuweka nyoka wengi wenye sumu kwa ajili ya attraction, kwa sababu watu wanapenda kuangalia nyoka ambao wanakuwa wana sumu. Kwa mfano mtu ukimwambia masuala ya cobra, kila mtu anakuwa yuko attracted kumwangalia cobra. Kwa hiyo ndio maana sisi tuna nyoka wengi zaidi wenye sumu kuliko ambao wanakuwa hawana sumu katika hifadhi yetu.
Changamoto mnazozipata wakati kuwalea hao nyoka ambao wanakuwa na sumu, kama hivi watu wanapokuja kutalii, wanapokuja kuangalia, aje kutokea siku wote tahadhari, labda mtu amezuliwa au inakuwaje hapo?
Unajua hii ni hatari. Tahadhari kidogo ni kubwa, kwa sababu unapozungumzia nyoka ni kiumbe ambaye anaweza kusababisha kifo hata nusu saa na kuendelea. Kwa hiyo umakini ni kitu cha muhimu zaidi katika hifadhi yetu. Ukiangalia tutaenda kuona baadaye jinsi gani tunaweza kuwahifadhi. Huwa tuwashiki nyoka kwa mikono ya kawaida kwa wale nyoka ambao wanakuwa wana sumu. Nyoka ambao waga tunawashika ni nyoka ambao wanakuwa hawana madhara katika binadamu. Mfano kama nyoka anaitwa Rufus au chatu, ni nyoka ambao wenyewe wana uwezo wa kukung'ata, lakini usiweze kupata madhara ya aina yoyote yale. Lakini kwa nyoka kama cobras, mambas, vipers na wengine, ni nyoka ambao ukihitaji kuwahudumia au kuwashika lazima kuwe kuna vifaa maalum. Mfano kama zile fimbo za chuma, tuna helmet ambao unatakiwa uivae unapotaka kumsaidia labda kumhudumia cobra anayetema sumu. Kwa hiyo kuna umakini na vifaa vya kutosha kuweza kuwasaidia nyoka katika matumizi mbalimbali ambayo unataka kuwafanyia.
Soko la utalii wakuja watu kuangalia hapa Snake Park kwa Bagamoyo lipoje?
Hapa Bagamoyo au hapa kwetu, kwa sababu sisi ni sehemu ambayo hatujajitangaza zaidi kitaifa na kimataifa, tunategemea utalii wa ndani zaidi, japokuwa waga tunapata pia muda wa kukutana na watalii wa nje, lakini sisi soko letu ni la watu wa ndani zaidi kuliko wa nje. Tunapata watu kama shule mbalimbali, tunapata Watanzania na watu wachache kutoka nje pia wanatembelea katika hifadhi yetu. Nadhani watu wachache wa nje kwa sababu ya matangazo hatujaweka zaidi, na hiyo ni kitu ambacho ni endelevu. Nadhani baada ya muda fulani tutatangaza, lakini kwa sasa hivi soko letu ni kwa watu wa ndani, hasa wakazi wa Dar es Salaam na mikoa jirani katika hifadhi yetu hii ya Kaole.
Kipindi tunajua cha nyuma hapa serikali na mataifa tofauti tofauti yaliweza kuingia katika changamoto ya ugonjwa wa corona. Kama nyinyi hapa Snake Park ilikuwaje? Maana yake na imani kabisa kipato mnachokipata ndio hicho mnachotumia katika kuwalisha hawa viumbe waliokuwepo hapa. Kwa hiyo ilikuwaje?
Unajua siku zote unapokuwa na biashara ambayo inakuwa na misingi imara ni mojawapo ya kitu ambacho kinaweza kusaidia kufanikiwa katika biashara. Unajua kwamba unapokuwa unatengeneza faida leo inaweza kaja kukusaidia kuweza kukava matatizo ambayo yanakuja kwa mbele. Kwa hiyo tuliumba kidogo kulingana na tatizo la corona, lakini bahati nzuri Mungu amejalia tumeweza kusurvive kutokana na faida ambayo kwa tumepata huko nyuma mpaka leo tunaendelea kufanya biashara vizuri. Kwa hiyo tuliweza kushindana na corona japokuwa kidogo, na mwenyewe ulifahamu watu walikuwa watembei, watu wanajifikia ndani, watembei, lakini kwa kiasi fulani tuliumba, lakini tunashukuru Mungu mambo yanaenda sawa.
Upande wa serikali kuna support yoyote mnayoipata?
Support ni kubwa kwa sababu wao ndio wanatoa vibali vya biashara, wao ndio wanatoa vibali vya kuhifadhi kila kitu. Kwa hiyo wao ndio kila kitu kwetu, na tunashukuru Mungu kwamba wanatusaidia kwa njia moja au nyingine. Ukihitaji mnyama wanakupa kibali kwa wakati. Kwa hiyo tunashukuru, japokuwa kuna vitu vingine bado vinakuwa vinachanganya, lakini kwa asilimia kubwa tunashukuru kwa msaada ambao wanaupata ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru.
Mamba walopatikana hapa, unaweza labda au viumbe vinavyopatikana hapa, kuna idadi labda miaka unaweza kufahamu kwa kuangalia huyu mamba huyu labda na miaka kadhaa tangu mwanze kuwatunza, au haufahamu katika hilo?
Unajua katika uhifadhi yetu ni kwamba tumedili sana katika, unajua lazima ujue mteja anahitaji kitu gani katika biashara. Mfano katika uhifadhi wetu wa nyoka pamoja na mamba, wageni wetu waga wanapenda kuona viumbe ambao tayari ni wakubwa, si ndio? Sasa kimfano ukaleta labda mfano kama nyoka mdogo au kusema uzalishe nyoka hapa hapa, mgeni hawezi kuwa attracted. Kwa hiyo sisi huwa tunachukua nyoka akiwa tayari ni mkubwa. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto katika kufahamu kwamba huyu nyoka anakuwa na umri gani au huyu mamba anakuwa na umri gani, kwa sababu tunakuwa tayari tushamleta akiwa tayari ni mkubwa. Kwa sisi nyoka wetu huwa tunaleta akiwa tayari ni wakubwa, tofauti na kujua labda uanze kuzalisha toka mdogo mpaka aje mkubwa. Kidogo ni changamoto ambayo sisi waga inatushinda kiukweli, na wateja wetu wanapenda kuangalia vitu ambavyo tayari na kuonyesha kwa vikubwa, tofauti na akiwa wadogo.
Mmewapatia majina, labda huyu jina lake ni fulani fulani, au hamna majina hapa?
Nyoka kwa sisi waga hatuna utaratibu wa kuwapa majina, kwa sababu unajua nyoka cha kwanza waga hategemei masikio katika maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukampa jina lakini lisiweze kumsaidia yeye, labda tu mtunge huyu ni fulani kama unavyomtunga Black Mamba, lakini sidhani kama yeye anaitwa anafahamu kama anaitwa Black Mamba. Kwa hiyo majina ambayo yapo ni yale majina ambayo tunawafahamu nyoka kupitia majina yao, labda mfano Black Mamba, Cobras, lakini majina tofauti na hayo hapana, sisi waga hatuwapi majina viumbe wetu.
Sawa. Kwa ujumla kuna changamoto gani katika kuvitunza hivi viumbe? Lakini naona unajaribu sana kuzungumzia nyoka, lakini umesema kuna mamba, kuna ngedere, kuna ndege, uwagusii kwa nini na changamoto ni zipi katika kuvilea viumbe?
Changamoto kubwa ukitoa katika masuala ya nyoka ni tunasema kwamba mabadiliko ya hali ya hewa pia ni changamoto. Tunasema hii biashara inahitaji wateja ili tupate pesa kwa ajili ya kuendeleza. Unaweza kukuta labda wageni wanakula siku nyingine, kwa hiyo chakula pia inakuwa ni changamoto. Hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo tunakutana nayo, kwa sababu ukiangalia kitu kama ndege, kama vultures, kama eagles wanakula nyama. Kwa hiyo lazima upate nyama kwa ajili ya kuwafeed kila siku, na hiyo nyama inapatikana kulingana na idadi ya wateja ambao wanakuwa wameingia humo ndani. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni vifo vya hao ndege, kwa sababu mabadiliko ya hali ya hewa pia ni changamoto. Au ukikosa wageni pia, ukikosa chakula, lakini pia na magonjwa ambayo sisi waga tunashindwa kufahamu ni magonjwa aina gani, ndio sababu kubwa ambayo inasababisha viumbe wetu wanakuwa wanakufa sana kwa huko.
Unajua, unapozungumzia vivutio vya utalii Bagamoyo huwezi kutaja Snake Park. Ila umenishangaza na kunistua kwamba umesema nyinyi hamjajitangaza kitaifa na kimataifa. Kwa nini?
Unajua serikali, huwezi kushindana na serikali.
Ni kweli.
Ukija kuzungumzia attractions au vivutio vyote ambavyo vipo Bagamoyo, asilimia kubwa ni vya serikali.
Ni kweli.
Na unaona kabisa serikali inakuwa inatoa promo kimataifa na kitaifa pia. Bajeti lazima iwepo. Unapofanya matangazo kimataifa, bajeti lazima iwe kubwa.
Kwa hapo issue ni uchumi hapo.
Uchumi. Lakini huwa tunafanya matangazo ya kawaida kama redio na baadhi ya television, lakini si mara kwa mara kufananisha na serikali. Kwa hiyo issue hapo ni uchumi. Kwa hiyo lazima tuandae uchumi, tuandae bajeti kwa ajili ya kufanya matangazo compare na serikali ambayo wanafanya hivyo. Kwa hiyo kwa sababu serikali wenyewe wanakuwa wana vyanzo vingi sana vya mapato tofauti na sisi ambao tunategemea hapa hapa.
Basi mpenzi mtazamaji, ngoja tuondoke na ndugu yetu hapa, tuwa guide akajaribu kutuonyesha vitu tofauti tofauti vinavyopatikana hapa Snake Park. Na kwa pembeni hapa nilipokaa nikiangalia naona kuna kasa, kuna kobe. Ngoja tujaribu kuangalia sehemu tofauti tofauti na vitu vingine vinavyopatikana.
Yes.
Hapa tupo na kobe. Ngoja hapa tujaribu kutupatia maelezo machache na jinsi ya kumtunza huyu kiumbe hapa. Utaratibu wa kumtunza huyu kobe ni upoje?
Unapokuwa unazungumzia kobe, unazungumzia moja ya viumbe ambao wamejaliwa uwezo wa kuishi miaka mingi zaidi kuliko baadhi ya viumbe wengine. Na kwa sisi hapa tuna kobe kama wa jamii tatu. Tuna jamii kama hii hapa ambayo tunaona, tunawaitaga kobe chui. Kitaalamu tunawaita leopard tortoise.
Anaitwa kobe chui. Kitaalamu anaitwa?
Kobe chui, leopard tortoise. Tunamuita leopard au chui kwa sababu ya hii vidoti ambayo yuko navyo, tunavifananisha sana kama vya wale chui. Ni miongoni mwa kobe ambao wanakuwa wana uwezo wa kuwa wakubwa. Ukitoa yule kobe anaitwa giant au wale kobe wakubwa kabisa ambao unaweza ukawapanda na vitu vingine, wanafuatiwa na hawa ambao tunawaitaga leopards kwa ukubwa. Na ni kobe ambaye yeye pia anakuwa na uwezo wa kuishi mpaka miaka 72 mpaka 75 kwa wakati mmoja. Wenyewe wanatumia sana vitu kama majani, vyakula vyao majani, matunda pia, labda na vitu vingine, hata ugali pia waga anakula wa jamaa. Kwa lakini kwa sisi hapa ni matunda pamoja na majani ndio vyakula vyao vikubwa kabisa. Ukitoa huyu, tuna jamii nyingine hapa, japokuwa wengine wanamuitaga kasa, kitaalamu tunamuita terrapin. Huyu ni kobe ambaye yeye huwa hapendi sana kula vitu kama majani ama matunda. Wenyewe wanapenda kula wadudu pamoja na nyama. Na hawa ndo miongoni mwa kobe ambao wanasemekana wanaweza akakubana kwa sababu ya the way wanavyokuwa wanajidefend, wanajilinda, anaweza akaziba hapa kwa mbele kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo ikitokea bahati mbaya labda ulikuwa umeweka mkono akaubana, ndio tunapata ile maana kwamba kobe wanakuwa wanabana. Kwa maana hiyo basi si kila kobe anakuwa na uwezo wa kubana, ila ni baadhi chache tu ya kasa, kwa sababu kuna kasa ambao wanaishi katika maji baridi kama hawa, alafu kuna kasa ambao wanakuwa wanaishi katika maji chumvi. Hawa tunaita terrapin, lakini ambao wanaishi maji chumvi wenyewe tunaita turtle. Kwa hiyo kuna terrapin.
Haya ni maji safi kabisa.
Yes.
Hayana mchanganyiko labda wa dawa yanayotoka kule Ruvu chini mtamboni.
Hapana, sisi tunatumia maji ya kawaida na tunachimba sisi wenyewe hapa. Kwa hiyo ni maji tunataka ni maji fresh ambao si maji chumvi, ambao hajawekewa dawa yoyote ile.
Baada ya muda gani mnakuwa mnabadilisha maji?
Kusafisha ni kila baada ya wiki moja kwa sababu unakuwa machafu kidogo, unapoweka mazingira machafu hata mgeni anakuwa havutiwi. Kwa hiyo tunaweka mazingira kidogo safi, japokuwa hata kama ukiweka mazingira machafu si kwamba atapoteza maisha, hapana. Tunaweka mazingira safi kwa ajili ya kuvutia pia mazingira, kwa sababu ukiweka mazingira machafu inakuwa kidogo haivutii.
Kobe wengine anayepatikana hapa design nyingine au ni hao tu?
Tuna kobe wengine jamii ya tatu hii hapa. Tunawaitaga hinged tortoise. Ni jamii nyingine ya kobe ambao wenyewe wanakuwa hawajajaliwa miili kama leopards. Na huyu habani. Yeye ni kama yule pale leopards, lakini tofauti yao kwamba ni jamii mbili tofauti, hawana uwezo wa kuwa na miili mikubwa kama leopards au wale giants, lakini pia nao wanakuwa na uwezo wa kuishi miaka mpaka 50. Hiyo ndio life span yao. Na wao pia chakula chao ni kile kile, majani, matunda na baadhi ya mbegu ndio vyakula vyao ambao wanapenda sana kuvitumia. Kwa hiyo kwa sisi hapa katika hifadhi yetu tuna kobe jamii tatu. Tunasema tuna terrapin, tuna leopards, tuna huyu hapa ambao tunamuitaga hinged tortoise.
Uzaliaji wao wa kobe upoje? Wanazaliana ndani ya muda gani? Yaani inakuwaje utaratibu wao kuzaliana?
Unajua kobe huwa hazai, kobe yeye anakuwa anataga mayai.
Kobe hazai bali anataga mayai.
Kobe anakuwa anataga mayai na wenyewe waga wanafukia mayai yao kwa ajili ya kuweza kuenguliwa. Wenyewe waga walalii mayai. Kwa hiyo akishatafuta sehemu anachimbua kidogo, then anakuwa anayafukia. Ndio staili yao ya jinsi ya kuhifadhi mayai yao.
Baada ya muda gani hapa ni wanakuwa wanafanya hivi?
Kwa sisi bahati mbaya sana siku nyingi sana hawajafanya, labda kwa sababu katikati hapa kuna kobe wengi sana walipoteza maisha, walikufa kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Siku nyingi sana hawajataga. Tunatarajia tena labda wanaweza kaanza kutaga tena, lakini kwa sasa hivi kidogo hatujashuhudia mayai wala chochote kile kuhusu uzalishaji wao.
Bado tupo katika kipindi chetu, ngoja tuende kuangalia kitu kingine kinachopatikana hapa maeneo ya Snake Park ndani ya Bagamoyo. Pia hapa tupo na mamba ambao wanapatikana katika eneo la Snake Park kama tunavyoweza kuwaona hapo. Hawa nao mnawatunza kwa utaratibu gani? Kwa sababu tunaona kuna maji na jinsi ya kuwapata na mlivyoweza kuwachukua huko hadi kuwaingiza sehemu kama hii.
Ni mojawapo ya kivutio ambacho kinapatikana katika paki yetu, lakini bahati mbaya sisi hatuna wale mamba wakubwa zaidi. Tuna mamba ambao bado ni wadogo kama tunaweza kuwaona hapo mbele.
Kwa kukadiria na kama miaka mingapi?
Tunakadiria kuanzia miaka 13 mpaka 17, na mamba yeye anakuwa na uwezo wa kuishi mpaka miaka 100. Kwa hiyo ukiangalia hiyo ratio unagundua kwamba wao bado ni wadogo zaidi ukilinganisha na maisha yao ya kawaida. Na ndio maana hata kutaga hata kupandana bado hawajaanza kabisa. Jinsi ya kuwahifadhi, kama unavyofahamu kwamba mamba ni hatari, umakini wa hali ya juu unahitajika, na ndio maana hatujaweka maji mengi zaidi au deep, kwa sababu tunahitaji kuwaona wanapokuwa wanahitaji kufanya usafi, lakini pia tumeweka maji machache kwa ajili ya wageni waweze kuona, kwa sababu unapoweka maji mengi zaidi mamba anaweza akaingia deep na wageni wakashindwa kumuona. Kwa hiyo tumeweka maji ambayo yako shallow kwa ajili ya kuonekana, lakini pia kwa ajili ya usalama unapokuwa unahitaji kusafisha.
Tahadhari gani mnazochukua wakati kwa mnasafisha ile eneo?
Tahadhari ni kubwa kwa sababu kama unafahamu kwamba mamba ni hatari, cha kwanza ni distance. Mamba huwezi kumsogelea kama tulivyosogeleana hapa. Unapotaka kuingia ndani kuwasafishia, huwa tunawahamisha. Tunawahamisha kutoka katika chumba hiki. Kuna chumba pale kwa mbele kinaonekana pale. Kwa hiyo unahakikisha wote wanaingia katika kile chumba, tunafunga, alafu tunafungua chemba, maji yanatoka, then ndio unaingia unafanya usafi. Huwezi kuingia wao wakiwa ndani kwa sababu japokuwa wenyewe waga wakimbizi. Mamba wenyewe waga wanafanya ambush, wanakuvizia. Lakini unapokuwa unawazoea kiasi kama hicho, wanaweza wakaleta shida siku moja, kwa sababu wanaweza wakaja kukuataki siku moja. Kwa hiyo kuepuka hilo swala, huwa tunawapeleka kwa kule ndani kabisa moja kwa moja.
Tunajaribu kuangalia hapa naye katika Snake Park wanapatikana baadhi ya nyoka, na kama alivyotuambia pale 85% ya nyoka duniani ndo hawana sumu, na hapa kuna nyoka hapa. Je, nao mnawatunza hawa kwa ustahili gani?
Staili ni ile ile ya uhifadhi, kwa sababu kuna nyoka ambao wanakuwaga wana sumu na nyoka ambao wanakuwaga hawana sumu. Tunayemwona hapo mbele ni miongoni mwa nyoka ambao wanakuwaga hawana sumu, na kitaalamu tunamuita Rufus. Tunamuita Rufus big snake, miongoni mwa nyoka ambao wanakuwa wanang'ata lakini hawana sumu. Na kwenye hifadhi yetu ni nyoka ambaye waga tunamtumia zaidi katika kushika. Ukitaka kujua nyoka anakuwa na muscles za aina gani, ukitaka kujua ukimshika nyoka anajisikia vipi, mara nyingi zaidi waga tunamtumia huyu nyoka ambaye anaitwa msanga kwa Kiswahili. Tunamtumia nyoka msanga.
Nyoka msanga ndo huyu.
Tunamtumia huyu kwa sababu ya ugumu wake wa kushambulia, kwa sababu ni nyoka ambaye ukimfundisha ni mwepesi zaidi tofauti na nyoka wengine. Mfano huyu unaweza ukatumia masaa tu au siku moja tu nzima kuweza kumtrain na kuzoea kabisa jinsi ya kushika, na ndio maana tunamtumia huyu tofauti na nyoka wengine. Kwa hiyo kama unakuwa unahitaji kushika, inawezekana unaweza ukamshika na ukafanya vitu vingine vyako.
Nakwambia anaitwa nyoka msanga. Na wao huwa wanazaliana labda ndani ya muda gani? Wanataga mayai baada ya muda gani?
Nyoka anaweza akachukua hata kwa mwaka anaweza akataga mara moja au mara mbili kutegemea na spishi gani ya nyoka. Lakini kwa huyu tunayemwona hapa mbele tunamuita Rufus, nyoka ambaye ana matumizi mengi sana mtaani. Kuna baadhi ya binadamu waga wanatumia sana katika maonyesho, lakini pia kuna wale ambao waga wanauza dawa mtaani za nyoka, ili akuaminishi kwamba anakuwa anauza dawa ambayo anakuwa inafanya kazi. Wengi waga wanamshika huyu nyoka ambaye anakuwa anaitwa Rufus. Wanaamini kabisa ukimkuta mtu ameshika nyoka kama hivi, akikwambia mimi nakuwa nauza dawa, lazima utakuwa unaamini. Lakini ni nyoka ambaye ni mgumu tu kung'ata. Si kwamba kwa mtu anakuwa amejipaka dawa, hapana. Ni mgumu kushambulia, lakini hata ikitokea bahati mbaya sana amekung'ata, utasikia maumivu na uvimbe tu katika ile sehemu.
Baadaye unakuwa unarudi katika nafasi yako ya kawaida, unakuwa uko poa.
Hana madhara ang'ati kutokana na nyinyi mnaomtunza au kwa mtu yoyote hapa ndani hapa?
Hapana, si kwamba ang'ati, anang'ata isipokuwa uwaga hawana sumu, isipokuwa yeye ashakuwa kama rafiki, ashazoea mazingira, lakini pia ni wagumu tu kung'ata, ndio kawaida yao, lakini si kwamba ang'ati. Anaweza akaning'ata hata mimi, ana uwezo wa kung'ata hata wewe sasa hivi hapa, lakini kwa vile tayari ashazoea watu, ndio maana kuwashambulia mara kwa mara.
Kwa kuna uwezekano mimi kuweza kumshika.
Yuko poa, yuko poa, unaweza kumjaribu.
Kama unavyoona hapa, ndugu mtazamaji wa Togo TV, ndio maana nasema Bagamoyo yetu fahari yetu. Bado tupo ndani hapa tunajaribu kuangalia design ya nyoka tofauti tofauti wanaopatikana na vivutio vingine vinavyoweza kupatikana ndani ya Bagamoyo. Basi bwana, nimeona kweli hajaweza kunizuru kabisa.
Unamshika?
Anaweza kwenda kumrudisha kama tunavyoona hapo kabisa.
Mimi nikamshika ndugu yangu.
Fresh.
Na anaweza kumrudisha hapo. Unaona kijana mwingine naye anajaribu kutaka kumshika. Shike.
Mchukue mwenyewe.
Mchukue. Hivyo bwana, kama unavyoweza kuona tunajaribu kwenda sehemu nyingine hapo kujaribu kuangalia vivutio gani vinavyoweza kupatikana ndani ya Bagamoyo na kujaribu kukuza utalii wetu wa ndani. Mpenzi mtazamaji, kama hivyo tumejaribu kuangalia vitu tofauti tofauti vinavyoweza kupatikana ndani ya Snake Park. Kiufupi tumeweza kufurahi na imani hata wewe unaituangalia kupitia Togo TV utakuwa umefurahi. Bro, ni asante sana kwanza, tunakushukuru, lakini tulikuwa tunaweza utuambie una wito gani kwa wana Bagamoyo na watu waliokuwepo nje ya Bagamoyo na kwa serikali kwa ujumla, ili mradi waweze tu kuikuza ili jambo la utalii ndani ya Bagamoyo.
Kwanza kabisa nashukuru kwa kuja. Nadhani ni fursa mojawapo ya kuweza kujitangaza, ila nachotaka kuwaomba watu waweze kufika. Unajua utalii wa ndani ni nafuu sana, tofauti na utalii watu wanatoka nje, wanatoka mbali, wanakuja kutalii. Nachowaomba waje watembelee katika paki zetu, hasa hapa Kaole Snake Park na sehemu zingine, kwa sababu bei zake ni ndogo sana. Unaweza ukaja ukajifunza, ukajionea mwenyewe. Ni tofauti na ukisikia tu kutoka kwa watu, bwana kuna hiki kuna kile. Kwa hiyo nachowaomba waweze kufika, kiingilio ni kidogo tu, lakini kitu ambacho wanakipata ni kikubwa tofauti na kitu ambacho wanakuwa wanakilipa. Ombi langu kwa serikali ni kwamba vibali naomba vinatolewa kwa wakati na vitu vingine ili kurahisisha mambo, kwa sababu kama umeweza kuona kuna baadhi ya maeneo hayana vitu kwa sababu ya vitu ambavyo vinakuwa vinaingiliana. Unaomba kibali ya kitu fulani, mambo kidogo yanakuwa yanaingiliana. Kwa hiyo tunaomba kwa serikali vibali viweze kutolewa kwa wakati.
Anaombi kwa serikali vibali viweze kutolewa kwa wakati. Pengine mtazamaji angeweza kufahamu na kujua kwamba kwa viingilio vya hapa ni kiasi gani.
Viingilio vyetu sisi hapa kwa Watanzania, kwa mtu mzima nakuwaga shilingi 3,000, lakini kwa watoto na wanafunzi nakuwaga ni shilingi 1,000. Lakini kwa wageni wa nje tunamaanisha kwamba kuna wale residents, alafu kuna wale non residents. Non resident nakuwaga ni shilingi 15,000, lakini kwa residents wenyewe nakuwaga shilingi 10,000. Lakini kwa watu ambao wanapatikana ndani ya East Africa, yani ukanda wa Afrika Mashariki, watalipia shilingi 5,000 tu. Lakini Watanzania ni 3,000 kwa shilingi 1,000, ndio bei zetu.
Basi poa poa bro, uwe na siku njema.
Shukrani, shukrani.
Mpenzi mtazamaji wa Togo TV, tumeweza kumaliza leo, tumejaribu kuangalia mambo tofauti tofauti yanaweza kupatikana ndani ya Snake Park. Tukutane katika kipindi kijacho. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe channel yetu ya Togo TV.